Bwana, mambo vipi? Karibu kwenye Random Questions. Nipo na Nickson Kibabage. Wakati upo Hassan Difa El Jadid, kuna mtangazaji mmoja alikuwa Kibabage, Kibabage mpaka leo anakuita hivyo.
Hawezi kuongea.
Walikuwa wanasumbuka na jina lako.
Hawezi.
Hivi kwa nini watu wanakuita mzito?
Mimi sijui, waulize wenyewe hao. No, ni upumbavu uanzisha watu wangapi? Watu watatu ndio wanaambukiza ujinga watu wengine.
Kibabage. Yaani nani ambao hawa watatu walio?
Unawajua? Yaani wana watu ambao kidogo wana shida. Kwa hiyo
Kati ya wale watatu, Diki, Kibwana na Msheri, yupi ana matatizo zaidi?
Kibwana. Kibwana matatizo sana.
Yupi kati yenu ni kiongozi?
Kiongozi? Kiongozi Jobu.
Yupi kati yenu mtu wa ibada?
Msheli.
Wewe upo kundi lipi?
Mimi? Mimi nipo kote kote tu.
Samje wa group.
Samje Jobu.
Sio wewe tena. Wewe mwanangu, wewe unaangukia kundi lipi?
Mimi na bezi kote kote kwa wanangu, kote kote. Nachukua hapa, nachukua hapa, nachukua hapa, nachukua hapa.
Ilishawahi kutokea nyinyi mkahitilafiana mwanangu?
Hajawahi kutokea. Hajawahi.
Nani ambaye ni mkorofi siku ukicheza vibaya?
Sisi pale bwana hamna mkorofi, ila tu tunaambianaga ukweli.
Haujawahi kuchukua personal mtu akikukosoa?
Hapana, sija, sababu najua wale ni wanangu. Anachokiongea kitu anamaanisha. Kama unaona siku labda amecheza vizuri, anaweza kuambia fresh fresh fresh. Siku labda ametokea labda kuwa na game nzuri, anaweza kuambia leo noma.
Hivi mwanangu, wewe Kibabage umecheza ile AFCON ya Gabon na ulizima kweli, lakini nakumbuka mechi dhidi ya Mali ulikuwa ukikabana na mtu mrefu kinoma. Ukikutana na winga mrefu, ni kitu gani ambacho wewe unakifanya ili asikuletee shida?
Kwa sababu mara nyingi yani mtu mrefu akichezaga pembeni, yani kwa mimi ananipa shida sana, unakuta labda umbile. Ila na mimi najua kuna sehemu nitampa shida, kwa sababu asilimia kubwa wengi wao unakuta watu wa hivyo hawana mbio, watu warefu. Kwa unakuta wewe unakuwa una silaha moja hapo hapo, unajua hii hawezi kukufikia. Kwa hiyo unakuwa una take advantage hapo.
Ukiachana wewe unaonekana sana ni kama family man, sijui ama sie tunakuona vibaya tunakutazama kutokea nje, sijui unaonekana kama family man hivi.
Hamna. Nipo tu. Nipo.
Kuna muda wewe unatoka kabisa unafanya mitoko yako binafsi. Maeneo gani ambayo wewe unaenda sana?
Kwa washikaji. Napenda kwenda kwa washikaji tukapiga story nini basi.
Bwana, kuna timu imecheza inaitwa Njombe Mji. Maisha ya Njombe yalikuwaje?
Njombe bana, da. Naweza nikasema tu kwa sababu ya timu ilikuwa ndogo afu na uchumi pia. So unajua huwezi kulinganisha maisha ya timu kama Njombe na East. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vinakuwa mtihani. Unajua kupatikana on time au yani kuna shida sababu naelewa na situation ya timu yenyewe. Kwa hiyo mara kuona kusurvive sana wakafanya wakashuka. Kwa hiyo Njombe imenifunza, hamna. Imenifunza vitu vingi.
Baridi ya kutosha.
Ni japo nilichezaga miezi 6 tu kule, ila nilipata darasa moja wapo la maisha ya mpira yuko vipi.
Maisha ya Morocco ni ya namna gani tofauti na hapa nchini?
Kwa upande wangu mimi binafsi nazungumzia kwa sababu unajua unapokuwa nje, niseme sio Morocco, popote tu, tofauti tunapokuwa nyumbani. Unaona? Ukiwa nje maisha yako mengi yanakuwa upo ndani tu, yani peke yako peke yako, mpweke. Sometimes yani wewe rafiki yako ni simu mara nyingi. Yani bila simu yani huwezi kutoboa. Hapo uje kwa PlayStation. Hiyo kwa huku nyumbani unakuta kuna rafiki, kuna huyu umeenda hapa kwa shangazi, mjomba, umetoa kaka nani. Kwa hiyo hakuwezi kuwa the same.
Kule kinapigwa sana Kifaransa na Kiarabu. Ipi ilikuwa lugha ngumu zaidi kwako kati ya hizo mbili?
Zote. Sina nachokielewa hata kimoja.
Ulikuwa unatazama tu wana wanapiga story pale.
Unajua mara nyingi wa lugha ya mpira duniani ni moja. Unajua sasa matukio ya mpira yakishaisha mimi ni kwangu tena.
Sina muda wa kupiga na story au kuongea na nini. Sababu ukitaka kununua kitu tunaenda tu supermarket. Unaangalia sasa unataka kile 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 kile. Unatoa hela kusha change tunabwaga. Kama mbubu.
Najua nikikuuliza kuhusu Msuva utaniambia vitu vingi vizuri sana kuhusiana na Msuva, ila mimi nataka uniambie tabia ya makuzi ya Msuva.
Msuva bwana yule. Yule blaza bwana yule. Unajua watu wafupi wana matatizo sana. Alafu yani watu wafupi bwana wana matatizo sana. Sitaki kuwasema vibaya wajomba zangu kwa sababu wajomba zangu ni watu wa Iringa. Watu wa Iringa. Kwa hiyo Msuva naye anatokea Iringa. Kwa sasa ukishakuwa mfupi alafu sasa sio itakuwaje? Yaani sema ni mtu poa sana. Ni mtu poa sana.
Okay. Nani ambaye wewe tofauti na wale watu wako watatu, tofauti na Simon Happygod Msuva, mchezaji gani mwingine ambaye ikitokea ukawa na game ngumu anakupigia, anakuwa mtu wa kwanza kufuatilia na vitu vingine vya namna?
Da, mimi wanangu wapo wengi. Siwezi kusema ni fulani fulani. Kwa game nzuri utakupigia simu, utaona message. Ukiona game mbaya utaona simu, utaona message. Kwa hiyo yani mimi wanangu, yani mimi hivyo yani.
Wewe unasoma Instagram comments?
Kwa nini usisome? Unasoma?
Ulishakutana na mtu ameandika bonge la tusi?
Mimi nimetukanwa sana.
Ulichokifanya nini?
Nakumbuka ilikuwa game na Azam ile. Game na Azam Taifa pale tulifungwa 2-1.
Okay, yeah.
Kuna goli moja hivi alifunga Fei Toto, goli la pili mpira ulikuwa umetoka huko afu ndo kwa mezidi offside alikuwa Sila yule. Sasa mimi nika imacha kukaba nikanyosha mkono juu. Namwangalia Lazimeni, afu Lazimeni akauchubua. Yeah. Kisanga ilikuwa.
Ukikutana na comments za namna hiyo, kuna namna zinakukata moto.
Kuna muda zinakata, ila ukisema uichukue sana, uichukulie serious, itakutoa kwenye reli. Ila mimi sometimes inakuwa unaichukua alafu kama unaimotivate kuigeuza kwenye another way.
Okay.
Yeah.
Katika wachezaji uliocheza nao, najua wote walikuwa mafundi, wengi walikuwa mafundi. Nataka uniambie technician mmoja ambaye wewe ulivyomwona
Sasa sijakuelewa kwanza udogoni au kwenye hizi mambo ya
popote ulipopita tu, lakini technician ama watatu, nikupe watatu ma technician ambao wewe ulivyoona tu ukasema baba, hawa wanapemesa.
kwamba huyu mpira anaujua. Wa kwanza Clatous Chama.
Sure.
Mimi binafsi before ni shabiki yake kwanza nilikuwa, sababu anacheza mimi bado sijaanza kwa sababu naangalia bado Charlie Chama na nimebahatika kucheza naye. Wa pili Sure Boy Abubakar Salum Babu Kajo.
Kaju. Tatu.
Watatu wataalamu wa boli yani, sio wavunja kuni.
Mtaalam hasa.
Sio mvunja kuni. Amemsahau Ibra.
Ibra.
Najibu.
Ibra ajibu. Mvunja kuni?
Mvunja kuni.
Watatu wavunja kuni heavy. Yaani ulipokuta akasema, wajomba hao.
Haya. Kelvin Nashon wa kwanza. Habibu Gego. Alafu Kagoma.
Bwana, sehemu ya kwanza ya Random Question na Nickson Kibabage amekomea hapo. Nangoja sehemu ya pili. Nangoja kumalizia viswali mchanganyiko vichache sana ambavyo.